Nilimwona Melania hasira zikimzidi na ghafla alimwagia ile juisi aliyokuwa nayo Frank. Alimwagia juisi yote kwenye shati lake jeupe la mikono mirefu ambalo alilivaa na suruali yake ya bluu. Hakuchomekea na chini alikuwa amevaa malapa bila kusahau kofia yake. Maskini ya Mungu, roho yangu iliniuma sana. Melania, umefanya nini? Melania aliniangalia tu kana kwamba anaongea na mimi kupitia macho, na alipokwisha kumaliza aliondoka bila kusema chochote. Frank alibakia amejiinamia tu. Nilimwonea huruma, lakini nilishindwa cha kufanya. Feti alitoka pale alipokuwa amekaa hadi karibu ya Frank. Ndio ukome, alimwambia na kisha kuondoka. Nilimwangalia Frank kwa huruma sana. Nilishindwa kufanya chochote, nikabeba begi langu na kisha kuondoka. Nilikuwa nikimfuata Feti alipokuwa akielekea. Alienda hadi alipokuwa madarasa yetu. Tulikaa eneo la vimbweta. Melania, kwa nini umalizie sasa hasira zako zote kwa Frenki? Kakufanya nini lakini? Hakujibu kitu. Yaani hasira zako za simu ndio unakuja kummalizia Frenki. Ona ulivyomwaibisha mkaka wa watu jamani. Kwa nini lakini? Alisonya tu. Angalia sasa, sijui hata anakaa wapi maskini. Umemwagia juisi, atatembeaje hapa chuoni? Kumbuka kwamba bado hatujamaliza vipindi. Kwa nini lakini? Niliendelea kufoka tu huku ikionyesha kwamba Melania hakuwa akinisikiliza hata kidogo. Shit, Feti, tumchangie Melania hela akanunue simu hata kwa kipindi kifupi tu. Mimi nitatoa baadhi ya hela nilizokuwa nazo. Niliongea kwa hasira bila kujua. Nilifungua pochi yangu na kuanza kutafuta wallet yangu ambayo nilikuwa nikihifadhi kiasi kikubwa cha pesa. Hiyo ilikuwa ni hela ya matumizi ya wiki hii ambayo nilipewa na mama, kiasi kama 500,000 hivi. La haula, haikuwepo. Nilichanganyikiwa, nilitupa kila kitu kilichokuwepo kwenye pochi yangu na sikufanikiwa kuiona hiyo wallet. Mungu wangu, wallet yangu iko wapi? Kila mtu alishtuka. Sioni wallet yangu jamani, nani kachukua? Hapana, kila mtu alijibu. Shit, nilishindwa cha kuongea, hasira zilinikaba kooni. Nyie au tunaibiana sisi kwa sisi? Feti alisema. Hata mimi naijua na mawazo hayo. Haiwezekani jana simu ya Melania imepotea, leo wallet yako imepotea. Kuna nini kati yetu? Mungu wangu, nitaishije mimi bila hizi hela? Nitamwambia nini mama? Hakika hawezi kunielewa, hawezi kunielewa kabisa. Nilichanganyikiwa si kidogo. Nilivuta pumzi na kushusha. Sikuwa nikielewa nini cha kufanya. Niliingia darasani lakini hakika sikuambulia chochote. Muda wa vipindi ulipoisha, tulirudi bwenini kwetu Mabibo. Kwa kweli sikuwa na nguvu za kumsaidia Melania kutafuta simu yake. Kila mtu alichanganyikiwa kwa kiwango chake. Wikendi nilirudi nyumbani. Kwa kweli nilikuwa nashindwa jinsi ya kumwanza mama. Naanzaje kumwomba mama hela? Melania naye hakufanikiwa kupata simu yake. Hakika alikuwa na majonzi sana. Weekend kwangu ilikuwa chungu sana, maana kila mara nilipokuwa nikijaribu kutafuta njia ya kupata hela nilishindwa. Mwisho wa yote nilimkumbuka mpenzi wangu Patrick. Niliamua kumtafuta. Nilikutana na Patrick kiasi kama miezi 6 iliyopita. Wakati huo ndio nilikuwa tu nimemaliza kidato cha 6 katika shule ya sekondari ya Ifakara Girls iliyopo Ifakara mjini.
Nilikutana na Patrick katika moja ya sherehe ambazo baba alikuwa amealikwa. Baba alipenda kuhudhuria na mimi. Patrick alikuwa ni mhasibu wa TANESCO pale Ubungo Mataa na alikuwa akiishi Shekilango. Alikuwa amepanga nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa inajitegemea kwa kila kitu. Nilimpenda sana Patrick. Tatizo moja tu alikuwa nalo Patrick, alikuwa ni mtu asiyeishiwa na ubize. Kila wakati yuko bize. Asipokuwa bize na kazi, basi yupo bize na marafiki. Asipokuwa bize na marafiki, basi na kitu kingine chochote tu, ili mradi yuko bize muda wote. Siku ya Jumamosi niliamua kwenda kwake. Patrick alikuwa hafahamiki kwetu, hivyo nilidanganya nyumbani kuwa ninaenda kwa rafiki yangu. Mama aliniruhusu. Niliondoka hadi kwa Patrick. Sikutaka kumwambia kwamba naenda. Siku hiyo ya Jumamosi, Patrick hakuwepo nyumbani. Kwa kuwa ninafahamu sehemu Patrick huwa anaweka funguo yake, nilifungua na kuingia ndani na kisha kumpigia simu. Patrick, niko kwako na kusubiri. Sociolah, mbona umekuja bila kuniambia leo? Mimi siko nyumbani siku nzima. Patrick, you are not serious. Sociolah, niko busy sana, naomba tu uende nyumbani. Patrick, nina shida, ndio maana nimekuja. Sema unataka shilingi ngapi? Kiukweli alinikera sana. Mbali na kuwa nilihitaji hela, lakini pia nilihitaji faraja kutoka kwake. Sawa, nilikata simu. Sikuwa na pa kwenda. Niliamua kumaliza tu siku yangu hapo. Niliingia chumbani kwake na kulala. Jioni ilifika, Patrick hakuwa kweli amerejea. Niliondoka na kuelekea nyumbani. Nilipofika sikutaka hata kula. Niliingia chumbani kwangu na kulala. Mama alikuja kuniamsha. Sociolah, amka uende kula. Mama, nimechoka sana. Nimesema amka uende kula. Siku hizi umekuwa mvivu sana kula. Sijui una matatizo gani Sociolah. Utakonda, chuo akihitaji mchezo mchezo. Kula mwanangu. Sikutaka kubishana naye. Nilielekea sebleni, nilikula kidogo na kisha kurudi chumbani kwangu. Nilipofika tu nilikuta simu yangu inaita. Alikuwa ni Patrick. Nilipotaka tu kupokea ilikata. Nilikuta simu zisizopokelewa 7 na meseji 5. Zote zilikuwa za Patrick. Alipiga tena, nilipokea. Hello, I'm sorry Sociolah, nilikuwa niko busy na saa hizi nimerejea nyumbani. Ulikuwa na tatizo gani? Patrick, nakusikiliza, ongea. Patrick ni mtu ambaye ananisikiliza sana na kunijali, na alikuwa akinipenda sana. Na zaidi ya yote alikuwa na malengo mazuri tu na mimi, ila ubizi wake ulinikera sana. Niambie Sociolah, shida ni nini mama? Patrick, kuna mambo yananichanganya sana. Nilikuwa nahitaji faraja kutoka kwako, ingawa uko busy sana. Hata hivyo nilikuwa nahitaji pesa, maana nimeibiwa hela zangu na siwezi kumwambia mama. Unahitaji kama shilingi ngapi? Yoyote tu, mimi siwezi kukupangia. Umeibiwa shilingi ngapi? Nimeibiwa kama 500,000 hivi. Pole, nitakutumia. Nitashukuru sana. Aya, usiku mwema. Patrick, hautaki hata kuongea na mimi kidogo? Kuna kazi nafanya hapa mama, nitakupigia nikimaliza. Nilijua kwamba hatonipigia kwa maana hamalizagi kazi zake. Sawa, usiku mwema. Alikata simu yake. Kwa kiasi fulani nilijihisi afueni. Haikupita dakika kadhaa, Patrick alinitumia 500,000. Nilifurahi sana. Siku ya Jumapili nilirejea bwenini kwetu Mabibo, na siku ya Jumatatu tuliingia kwenye vipindi kama kawaida. Melania bado hakuwa amepata simu yake, Hivyo alikuwa mtu mwenye hasira muda wote na manung'uniko. Usijali, utapata. Ilipofika saa 6 kasoro dakika 5 tuliingia kwenye semina. Kiongozi wa semina ile alitupa maelekezo machache kuhusu semina yetu na kisha akatugawa katika makundi kwa ajili ya kazi ya kuwasilisha. Daktari Kisayeye alianza kwa kuongea. Makundi yapo matano. Kundi la kwanza mtawasilisha Jumatatu ijayo. Kundi hili lina watu wanne. Sociolah Kivamba. Kwanza nilishtuka, lakini pia nilifurahi kuwa wa kwanza kuwasilisha kazi bila kuwa na uzoefu wowote. Ilikuwa sio jambo dogo. Melania Petro. Wow! Nilifurahi sana. Nilifurahi kuwa na Melania katika kundi moja. Innocent Chande. Hata sikuwa nikimfahamu, ni kwa mara ya kwanza nimekutana naye. Watu wote tuliotajwa ilibidi tusimame ili tufahamiane. Alisimama huyo Innocent. Alikuwa ni mkaka mzuri sana. Nilifurahi kuwa naye kundi moja. Alikuwa mtanashati mno. Na wa mwisho atakuwa ni Franklin Kazimana. Nilihisi kuzimia. Frank tena?